Lufunga Amani, ni mkazi wa Mbwawa. Shughuli zangu ni kuunga watu mifupa wanapata ajali mbalimbali za magari, za kuanguka na bodaboda, kwa kuanguka kwa miti, kupanda juu ya miti. Kwa hiyo mimi shughuli zangu huwa naunga watu ambao wanaivunjika. Kwa hiyo nakukaribisha bwana diwani, Mheshimiwa diwani, ufike, umefika, naomba waulize wagonjwa jinsi wanavyoendelea kulingana na taaluma yangu nilionayo. Karibu.
Jambo mama.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu naendelea salama.
Vipi shughuli za hapa, maendeleo ya matibabu yenu mnaridhika nayo?
Tunalizika nalo na tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Kuja unafuu tunauona.
Mm,
Mpaka hivi unavyoona mguu mwenyewe nilikuja hapa mguu umevimba kabisa huu.
mm, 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 mm.
Sasa hivi mguu mwenyewe anaendelea salama, kufanyia mazoezi.
Sawa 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 sawa
Namshukuru Mungu, dokta anajitahidi sana.
sawa sawa. Mguu ulifanya nini?
Dokta, nilipata ajali ya geti.
Mm.
Geti limenitifua hapa, mfupa ukatoka nje
Okay, tunashukuru sana. Kwa hiyo sasa mambo ni mazuri, unaendelea vizuri.
kwenye pikipiki. Tunaona
Sawa sawa. Kwa hiyo dawa za daktari huyu zinakwenda sawa, unaridhika nazo.
zinasaidia.
Amina, nakushukuru sana. Niwashukuru kwa kuwa na nyinyi mna imani na daktari na mnakuja mnapata matibabu yaliyo sahihi.
Asante sana.
Basi na mimi naombea inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki na mtafanikiwa. Lakini mnapotoka hapa, kazi yenu kubwa kuwa mabalozi kwa watu wengine. Kuona jamani, mimi nilipata ajali hii, nilifanikiwa kwa mtu fulani, basi na yeye ndio jina lake linapofanya nini, linapotangazika sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Mimi niwashukuru kwa kuwa mnapata matibabu na mnaridhika nayo. Basi na mimi kama diwani wa kata hii nahitaji watu kama hawa, watu kama hawa wanaofanya kazi, lakini kazi hizo zinazoleta tija kwa wagonjwa.
Karibu sana.
Sio mtu anakuja anadanganya danganya tu wagonjwa, anaenda anarudi, mambo yako pale pale. Lakini mimi nikushukuru pia daktari kwa kazi ambayo unafanya, nikushukuru na wagonjwa pia wanaridhika na kazi yako.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia nimeshukuru, nimewaona wagonjwa wengine wako ndani.
Sawa sawa.
Nimeshukuru pia nimeona pia una jengo ambalo umelijenga la vyumba 10 pale kwa ajili ya huduma hii.
Nashukuru sana.
Mimi niseme tu Mbwawa yetu sasa itapata madaktari walio bobea kwenye mambo mazima ya mifupa. Hatuna sababu ya kwenda Tumbi, hatuna sababu ya kwenda popote, kwa sababu tayari tunaye hapa hapa kwa kutumia mitishamba.
Nashukuru sana.
Tukumbuke kwamba mitishamba ni dawa ambayo sisi ndio imetukuza.
Nashukuru sana.
Wazee wetu ndio wamekuzwa na mitishamba hiyo hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wa kutumia mitishamba hiyo. Tunaona hata corona sasa hivi Tanzania yetu tunapona kwa nini? Kwa mitishamba. Kwa hiyo tusidharau dawa za dokta wetu huyu, na watu wengine basi wajue huko mitaani, mwandishi wetu wa habari huko mahala hapa.
Anza majina.
Mimi naitwa Ramadhani Mwenyimvua Kilenga wa Mbwawa shule. Mimi mwenyewe nilimpeleka mwanangu anaitwa Tausi Ramadhani Kilenga kwa Bwana Lufunga, dokta wa mifupa. Kwa kweli mwanangu alivunjika vibaya sana. Nilimpeleka pale mimi mwenyewe sikutegemea kama atakuwa atapona kiuhakika kabisa. Lakini kwa muda mchache tu kwa kweli mtoto wangu amepona vizuri na mpaka sasa hivi yupo shule anaendelea na masomo yake, na mkono huwezi kujua kama ule umevunjika, uko sahihi, uko vizuri, ameungika vizuri na tiba yake ni nyepesi sana kupona. Pia gharama zake ni nafuu sana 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 sana. Wito wangu kwa jamii na serikali, wasiwaache watu kwanza nje wakiwa wamevunjika, wanateseka. Inatakiwa pale wawapeleke haraka sana, inaposhindikanika basi wamuone haraka sana Dr. Lufunga.